Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa soka la Bongo, jina Jemedari Said litakuwa sio geni. Ni miongoni mwa wachambuzi wa soka mahiri, lakini pia ni miongoni mwa mameneja wa wachezaji, ni wa wachezaji soka wa Kitanzania, ambapo tunajua ana manage Aishi Salum Manula wa Simba, goalkeeper huyu, lakini ana manage Metacha Mnata ilikuwa hapo awali wa Polisi Tanzania, lakini zamani alikuwa Yanga. Faridi Musa Maliksha kutokea Yanga na manage kina Shomari Kapombe, kina Erasto Nyoni, miongoni mwa wachezaji ambao ameshawahi kufanya nao kazi au anafanya nao kazi. Lakini Jemedari ni miongoni mwa watu ambao wana misimamo, wakisimamia moja ni moja. Wakati mwingine misimamo yake tumekuwa tukiona ikileta au ikiibua mijadala mikubwa sana kwa baadhi ya viongozi kutokuvutiwa nayo, kwa sababu hawaoni kama hichi ni kitu kizuri au hawaipokei katika namna ambayo nzuri. Leo tuko naye katika exclusive interview na kubwa tukitaka kufahamu kuhusiana na misimamo yake. Anadhani ndio imefanya au imepelekea Metacha Mnata kudaiwa kuwa ameondoka kwake na ameshinikizwa na Yanga kama inavyodaiwa, lakini nini kimetokea katika usajili wa Metacha Mnata ambao alikuwa anadaiwa kwamba aachane na Jemedari Said ili arudi Yanga?
Imewahi kwa sababu kama unavyotangulia kusema kwamba watu hawapendi ni vile tu kwa sababu yanazungumzwa mambo ya ukweli ambayo aidha kwa namna moja ama nyingine yanaleta tabu kidogo kwenye utendaji wake wa kazi. Ni kosa limetokea, liko wazi, kwa hiyo linapoelezwa kwamba hili ni kosa, mtu mwingine analichukulia vibaya, lakini ingawa ni kosa, unapoambiwa nia inakuwa ni nzuri, kwa sababu sisi tunapofanya hizi analysis lengo letu ni kurekebishana, tunaelezana yaliyo ya kweli ili turekebishane, ili tuende mbele. Na viongozi kadha wa kadha wamepokea tofauti tofauti. Wapo ambao wanakutafuta moja kwa moja na kukuambia kwamba wamekwazwa na hivyo ungeniambia tu. Lakini sasa jambo lenyewe limekuja kwenye radio, kuna utaratibu ambao umefuatwa mpaka hilo jambo linawekwa kwenye meza, linatengeneza mjadala, na ni biashara ya watu, na sisi tuko hapo kwa ajili ya kuyasema hayo mambo bila kumuonea mtu, bila kumpendelea mtu wowote. Kwa hiyo mtu linapomkwaza, wengine wamefika mbali, wameshawahi kuja bila kutajana majina, lakini watu wameshakuja ofisini na kulalamika. Wapo watu ambao wamekuja ofisini wakidai kwamba siwasifii kwenye mambo yao yanapofanyika, lakini ajabu wao watu wanasifiwa na watu wengi sana, na sijui shida inakuwa nini kupata sifa zangu mimi ndo ziwe peke yake ambazo zina shida, wakati Jemedari hakusifii. Kuna group la watu wengi wanakusifia, tena wanakusifia vizuri sana, lakini Jemedari hasifii, hajawahi kutusifia sisi. Ingawa anaposema sijawahi kuwasifia, maana yake anamaanisha kwamba kuna watu wengine nawasifia. Angekuwa amefanya homework yake vizuri, angejiuliza kwa nini kuna watu wanasifiwa na kwa nini yeye hasifiwi. Na sio hasifiwi moja kwa moja, kuna wakati anapofanya jambo jema anasifiwa, lakini hasemi kama anasifiwa. Kwa hiyo ofisi ikajaribu kuzungumza kwamba huyu jamaa yeye wala hayuko biased na kitu chochote, anafanya kazi yake kama ilivyo, na kuwaambia watu hebu sikilizeni comments anazotoa, anatoa fair comments kwa watu wote. Nashukuru ofisi ilielewa ikalizungumza hilo, ingawa kuna watu walifika mbali zaidi ya hapo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaona ndo kila njia unaochagua kupitia mtu ina vikwazo vyake. So mimi nimeamua kupitia njia hiyo kwa sababu na sababu zangu maalum, na jambo kubwa ni kwamba sisi sote tunafanya kitu kimoja, tunafanya watu wengi, lakini kila mtu ana staili yake ya kukifanya, almuradi havunji sheria tu na taratibu zilizopo. Na mimi staili yangu ni hiyo kwamba nitasema jambo kama lilivyo, nitakusifia pale utakapokuwa unastahili sifa, na nitakukosoa pale unapostahili kukosolewa, bila kujali wewe ni fulani, wewe ni timu fulani, wewe ni taasisi kubwa, wewe ni taasisi ndogo, wewe ni timu kubwa, ni timu ndogo. Mimi nimetumikia Azam, na inapokosea na wakosoa. Watu wapo wanaofanya kazi sasa hivi wanakasirika, lakini almuradi siwavunjie heshima na sisemi jambo la uongo. Katika hao wote wanaokasirika hakuna hata mmoja ambaye anasema kwamba hapa huyu mtu katusingizia kitu fulani. Wote malalamiko yao ni kwamba kwa nini umesema? Sasa kwa nini siseme? Hawajawahi kusema hivyo.
Imeshawahi kutokea ikaathiri mahusiano binafsi nje ya kazi? Ni kwa mfano unamkosoa mtu, mnakutana hamuongei tena.
Hapana, haijafikia huko. Isipokuwa kitaasisi, watu wakiwa kwenye taasisi zao wanazitumikia, mtu ana tend kuonyesha kwamba Yeye anaipenda hiyo taasisi, na kwa sababu sasa hivi unajua kuna uhuru mkubwa sana vyombo vya habari, mtu anataka kusema aonekane kwamba anaitetea hiyo taasisi. Ukikutana naye hivi wala hakuna shida yoyote, lakini akikosolewa naye anataka ajibu hapo na kusema maneno mengine makali makali na kujaribu kutaka kuonyesha watu huyu yuko hivi yuko hivi, lakini ukweli unabaki kuwa kwamba mtu husika anakuwa amekosea. Nitoe mfano kwa wakati fulani hivi, Simba aliwahi kutoka andiko la Jemedari ndo adui namba 1 wa Simba, lika circulate kwenye mitandao, likanifikia mimi mwenyewe nikalisoma tu, kwa sababu sikuwa na cha kufanya na hicho kitu na wala hakikuwa kinanisumbua na hakukuwa na uadui wowote na hao watu. Na by the way hata wakubwa zao, maana kwamba mabosi wa timu tulikuwa tunazungumza vizuri, haikunisumbua. Then ikaenda imegeuka sasa hivi ukiona kama vile Young Africa wanaonekana huyu mtu hawamtaki huyu, sijui iko hivi, yani kama kuna enmity kati ya mimi na Young Africa. Kimsingi of course hakuna uadui wowote kati ya mimi na Young Africa, na ni watu wanajaribu kutengeneza ili ionekane kwamba ukisema kitu ni sicho sawa sawa, lakini ukweli ni kwamba kuna wakati mkubwa viongozi wamekuwa wakikosea mambo mengi ambayo unajaribu kuyaelekeza kwa kuyasema kwamba hapana, hiki utaratibu sio hiki, kitaratibu hiki. Kwa hiyo mtu anatafuta kichaka chake cha kujifichia na kusema huyu hatupendi, huyu anatusema vibaya, huyu anafanya hivi. Hawajawahi kuwaambia watu kwamba bana huyu anasema hiki cha uongo. Kwa hiyo kikitokea siku wakasema bana hiki kinachosemwa hiki ni uongo, mimi nitaamini au watu wenye akili wataamini kwamba huyu jamaa anasema anawasema vibaya. Lakini kusema tu anatusema vibaya, iwo uko kusemwa vibaya kunasemwa kwa sababu wewe umefanya vibaya. Huwezi ukasemwa vibaya wakati umefanya vizuri, na wala huwezi ukasemwa vizuri wakati umefanya vibaya. Kwa hiyo unapofanya vibaya tutasema vibaya, ukifanya vizuri utasema vizuri. Kwa hizi habari za kwamba huyu anatuchukia hatupendi ni propaganda, ni bla bla tu za watu ambao hawataki kufuata weledi kwenye mpira. Na bahati mbaya sana mimi maisha yangu yote ukiniangalia mimi nilivyo ni kutokana na football. Mimi nimekuwa kwenye football tangu maisha yangu nikiwa mdogo mpaka leo. Kila nilicho nacho, kila nilichokipata, kila ninayejuana naye, kila mimi kinachonifanya niwe mimi, kwa namna moja ama nyingine kimetokana na mpira. Kwa sababu hata kusoma kwangu kumehusisha mpira muda mrefu, kazi ninazozifanya zimekuwa za mpira, zinahusiana na mpira muda mrefu. Kwa hiyo mimi nimeanza kulipiwa shule tangu nikiwa huko level, kwa hiyo na wanaonilipia ni watu wa mpira. Kwa hiyo mimi kuwa jemedari mpaka nafika hapa nilipo sasa na mke na watoto, maana yake mimi kila kitu changu kimetokana na mpira. Kwa hiyo mimi kwangu mpira ni maisha, lakini watu wengine mpira ni burudani kwa sababu wana kazi zao zingine alafu wanakuja kwenye mpira. Sisi kwetu mpira ni kazi, ni maisha yetu. Kwa hiyo unapojaribu kuyaharibu, na sisi tunajaribu kukuelekeza kwamba bwana hapana, hiki sicho. Tukikuona kama ni umevamia alafu unakuja kasi, pia lazima tukuambie kwamba hapana, kwenye huku uliko utaratibu hau hivyo, utaratibu uko hivi, itakuchukiza tu. Hasa wengine wanaoambiwa hivyo, wengine wana uwezo kwa kipesa, hawapendi kuambiwa huyu anasema nani. Wengine wamezaliwa Dar es Salaam, wamekulia Dar es Salaam, anayesema Makonde huyu katoka Mtwara, kaja hapa juzi, sio kufanyaje. Lakini hatuangalii katika hilo, tunaangalia kwenye utendaji kazi wako kiuweledi. Kama unaukosea mpira, unauharibu. Sisi ambao tumeutumikia kwa maana ya kucheza, kuongoza na mambo mengineyo, hatuwezi kuona wewe unafanya hivyo alafu sisi tukabaki kimya, kwa sababu sisi ndio tutakaosemea, tunaujua maumivu yake, hatuwezi kukuacha unaharibu tu, tutasema.
Hapo hapo kuhusu swala la tetesi za uadui kati yako na Yanga, kuna swala linasema kwamba anatukosoa au anaikosoa Yanga, aliwahi kuomba kazi akakosa, ndio maana anakosoa Yanga.
Kuna wakati niliambiwa naikosoa TFF kwa sababu nilifanya kazi TFF nikaondoka. Leo inasemwa kwamba naikosoa Yanga kwa sababu niliomba kazi nikakosa. Azam watasema kwamba anaikosoa kwa sababu aliwahi kufanya kazi kwetu akaondoka. Siku nikitoka EFM nikiulizwa kitu ambacho mimi si binadamu tu, ni mwananchi wa kawaida, kukitokea kosa ukisema utasema anakosoa kwa sababu alipita huku kwetu akaondoka. Maisha yako hivyo. Sio leo hata kwenye vyama vya siasa kuna wapinzani na kuna CCM. Kuna watu ambao walikuwa huko mwanzo, wengi wetu sisi tulikuwa tunajua CCM tu, vyama vingi vilianza mwaka 92, sio? Na hivi vingine vimekuja baada ya 92 huku juu juu, lakini wengi waliotokana na vyama hivi walikuwa CCM. Hawakosoi CCM.
Wanakosoa CCM kwa sababu ndio kiko madarakani na wanaona makosa ambayo yanafanyika. Kwa hiyo kuomba kazi au kutokuomba kazi ni kigezo, ni sehemu tu ya watu kujificha kwa sababu ya makosa yao. Na kwani Yanga inakosolewa na Jemedari tu? Inakosolewa na watu wangapi? Naandikwa mtandaoni, watu wanasema kwenye maredio, wanasema kwenye televisheni, wanakosoa inapobidi. Hawa wote waliomba kazi Young Africa? Sio kweli. Haya, nikikosoa Simba na Simba wanakubali, na nimekutoka kukuambia kwamba Simba waliweza kuandika andiko la kwamba huyu ndo adui namba moja. Niliwahi kuomba kazi Simba nako nikakosa? Hakuna. TFF wanasema oh, kulikuwa na hiki na hiki. Mimi nilikuwa mfanyakazi wa TFF na nikafikia level kubwa kabisa ya kukaimu kuwa mkurugenzi wa mashindano. Na yajua mambo mengi ya ndani ya kitaasisi ya TFF ambayo sijawahi kuyasema, sitokaa niyaseme kwa sababu yalikuwa ni shughuli za kiutendaji za ndani. Lakini nakosoa vile ambavyo vitu viko wazi vinaonekana. Nitakosoa kikitokea kitu kiwanjani ambacho kinaonekana kabisa na watu, utaratibu wa kufuatwa nitasema kwa sababu utaratibu naujua. Kwa hiyo hata wao walijenga hiyo kitu, mwisho wa siku wakaona kwamba hapana, huyu mtu anachokisema ni sawa sawa, kwa sababu ni makosa yanafanywa na watendaji wao, yanapaswa kurekebishwa, na yakirekebishwa yanarekebishika na maisha yanakwenda mbele. Na wenyewe wameona pia kwamba hapana, Kazumari was right, na maisha yanakwenda, tunaishi vizuri kabisa. Kwa hiyo I believe hata Young Africa ipo siku watakubali tu kwamba kuna sehemu tunakosea au tulikuwa tunakosea. Hata Simba there is no more maandiko ya kusema huyu ni adui namba moja. Sasa watu wanakupeleka wewe, huyu sijui anatumwa na nani sijui nini. Ni kwa sababu watu wanatafuta vichaka, hawapendi kukosolewa, hawapendi kuambiwa ukweli, wanatafuta vichaka vya kujificha. Moja wapo ndio hicho unachokisema, lakini hakuna kitu kama hicho. Mimi simkosoi au sisemi kitu chochote cha Yanga kwa maana ya ubaya wala chuki. There is no hate kwa mtu au taasisi, ni kujaribu tu kurekebishana. This was a mistake. Huwezi mwenyekiti ampigie simu mchezaji na kumwambia umeuza mechi, si umefanyaje, si nini, then usiseme kwamba haya ni makosa, au usitoe historia ya huyu mtu, jamani, huku nyuma huyu mtu alishawahi kufanya moja mbili, kwa hiyo hii ni tabia yake na this was not right, this was wrong.
Hapo hapo Jemedari, una mameneji wachezaji kadhaa ambao nawajua mimi. Metacha Onata ilikuwa kabla hajatangaza kuondoka, lakini alikuwepo, nafikiri yupo mpaka sasa hivi, Salum Manula, Farid Mussa Maliki kama sijakosea. Kuna wakati ilitoka taarifa golikipa wako ambao ulikuwa na manager wakati huo Metacha kwamba anauza mechi, ikaleta mambo mengi sana, ikaleta maneno mengi sana, ilikuwa ni habari kubwa. Baadaye akapigiwa simu na moja kati ya viongozi na mwenyekiti.
Na mwenyekiti. Mbona unapenda kupindisha mambo bwana?
Na mwenyekiti
Kapigiwa simu na mwenyekiti. Sema hivyo. Hivyo ndo watu wanachukia sasa hivi.
akaambiwa utendaji kazi wako tuna mashaka nao.
Yep.
Akaachwa, akaenda kwingine. Bahati nzuri kwake akaenda akaperform na nafasi yake na national team ikaendelea kuwepo. Baadaye hapa katikati tukawa nasikia usajili kwamba anarudishwa, anarudishwa, anarudishwa. Na moja kati ya sharti ambayo likadaiwa kwamba amepewa ni aachane na Jemedari ili arudi Yanga. Kwa maana hiyo ikawa imehalalishwa kwamba Jemedari ndio pengine alikuwa tatizo. Kwako unalizungumziaje?
Bana we, baya mambo ya mpira bana. Ni vitu vya kustaajabisha, ni vitu vya hovo. Huwa sipendi sana kuzungumza mambo personal kwa sababu mimi napenda sana kuzungumzia jambo la mpira kwa mambo ya kijamii yenye public interest, sio mambo ya Jemedari, kwa sababu hilo ni swala la mimi labda na goalkeeper, lakini kwa sababu tu umehusisha kwamba alipigiwa simu and by then mimi kabla ya kupigiwa simu yeye nilipigiwa simu mimi na mwenyekiti, na tukaliweka hili jambo sawa sawa kabisa kwamba jamani, mwenyekiti, hili jambo liko 1 2 3 4. Mimi nadhani hili jambo tusiliendee hivyo kwa sababu halina uthibitisho kwamba huyu mtoto anauza mechi. Anauzaje? Swali langu la kwanza. Sio, na mimi nikampa uthibitisho wa hata upande mwingine ambao wanashutumu wachezaji wao kama wanauza mechi, tena wanaotajwa ni wao kwamba wananunua. Nikamuuliza tu mwenyekiti, wewe si mwenyekiti wa Young Africa, umewahi kununua huku? Akanambia hapana. Hao wamekwenda basi, hatujawahi kufika huko. Nikamwambia basi the same applies kwako, kwamba hata wewe unavyohisi kama wenzio wanakununua, hichi kitu hakipo and you can't prove this. Kwa hebu tafuteni namna nyingine ya kuyaendea ya mambo. Na unajua swala la kuuza na kununua linakujaje? Kwa sababu vilabu vyetu vinajihusisha kwenye kununua wachezaji wa timu pinzani, ndio maana Na wenyewe wakipata matatizo, matokeo mabaya, wanahisi wananunuliwa. Kama isingekuwa hivyo, kusingekuwa na hizi changamoto za kuuza na kununua. Mimi nasema kwa sababu mimi nimecheza, nimesijawahi kucheza Young Africa wala Simba. Sio kwamba hawajawahi kunitaka. Zote hizo kwa nyakati tofauti wame attempt kutaka huduma yangu wakati nacheza, lakini kulikuwa na mambo ambayo mimi na misimamo yangu ninayoitaka hatukuweza kufikia huko. Wako waliosema oh, wewe mwenzetu, nikasema no, mimi sio mwenzenu kihivyo, mimi mwenzangu maisha, nimeishi huko kwenye maisha huko kote nahangaika natafuta nipate fursa. Wengine walikuwa kubishana, oh, huyu yuko timu fulani sio wetu, atatuuza, sio atafanyaje. Wakaja mara ya pili tukashindana kwenye bei mezani. Kwa najua hivyo vilabu kwa nyakati tofauti huko pia mkicheza timu zenu za mkoani mnatafutwa na sijui ni wanachama, sijui ni watu gani wanakutafuteni wanajaribu kuwanunua ili murahisishe timu zao. Na watu walikuwa tunaambiana huko, wachezaji wanajua kabisa kwamba vilabu hivi vimejaribu kwa nyakati tofauti. Mimi nasema waliocheza mpira wa nchi hii kwa muda ambao mimi nimecheza miaka sijui misimu 8 10, sio huwezi kucheza halafu hujawa tempted, watu wanataka kununua na vilabu vyenu vya chini hivyo, kwa sababu watu wamejaribu kufanya hivyo. Kwa hiyo watu wajue ni ngumu kuthibitisha, lakini hiki kitu kipo na wala hakijaanza leo na wala hakijaanza nchi hii. Sikulikuwa na kupanga matokeo Italy na watu wakashushwa daraja. Kwa sio issue ya kuzungumza kwa kujificha ficha. Ipo kwetu na hatuitaki, na tukitaka kuifanyia kazi tutapata watu wanaotaka kuuza na kununua na tutawakamata, na hizi kitu zitakwenda zitakwisha na zitapungua, na sio kama sio kuisha kabisa. Kwa hiyo niseme kwamba kwa sababu ya hiyo kitu iko kwenye mpira wetu, na wanaohusika wafanye tafiti, watagundua kwamba watu wanauza na wananunua, sio? Kwa hiyo kitu na nikwambie, tulizungumza na alipopigiwa goalkeeper, it was so sad kusema kweli. Ilihuzunisha sana kwa sababu unajua Metacha ni kijana mdogo mwenye miaka 22. Imagine mwenyekiti ambaye amestaafu kufanya kazi serikalini, maana yake is above 60, ana mtoto kama yule mdogo wa miaka 22, timu haifanyi vizuri, alafu unampigia simu ukimshutumu kwamba bwana wewe unauza mechi au unatutendea vibaya. That was bad, kwa sababu maana yake unahamisha matatizo ya club. Club haijachukua ubingwa misimu minne, unamtwisha mtoto mdogo mwenye miaka 22. Ilikuwa ni shida kweli kweli. Kwangu mimi nilimuelewa goalkeeper. It was so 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 hard, so tough kuchukua hiyo kitu kwamba bana, yani mimi ndo naisababishia Yanga isipate ubingwa. Jamani, Yanga hii ni kubwa, sio? Angalia umati unaokuwepo kiwanjani, alafu waje waambiwe siku bana, we Rama ndo peke yako unaisababishia Yanga isipate kikombe. Siku wakishuka wale watu kule juu, sio? Kwa it was wrong kwanza kumwambia kijana mdogo kama yule kwamba yuko kwenye msimu, nafikiri kwa msimu wa pili wa mwisho, lakini anaambiwa kwamba anauza timu. It was wrong. Na watu wakaja kugundua huku. Ndio maana tujitahidi kuizungumza kwamba jamani, this is wrong. Sio sawa sawa hii kwamba goalkeeper anauza, na alikuwa, mimi I can say this anywhere, hakuwahi kuuza na hakuwa anauza unless there is a proof kwamba huyu ameuza na uthibitisho ni huu. Alimwambia chairman wakati tunazungumza, utashindwa kuiprove hii kitu, itakusumbua. Haya yakasemwa alifanya makosa, makosa kwenye mpira yapo, sio? Akapanic, akaenda mpaka akaonyesha ishara ya matusi, wakazungumza naye wenyewe. Sisi tunaomsimamia, it's not kwamba hatuzungumzi naye, yapo, kuna levels, kuna level. Huyu ni mwajiri wa club na club inazungumza naye, kuna mambo wanafanya. Mimi I've been a manager kwenye club kubwa kama ya Azam mpaka tunachukua kikombe, nimemanage watu nikiwa pale, najua namna gani tunazungumza as a club, lakini hawa watu na wasimamizi wao huko, wasimamizi wao wana namna wanavyozungumza nao. Lakini it's like mimi na watoto wanasoma, wana utaratibu wa shule wakiwa shule na una utaratibu ukiwa nyumbani, lakini wote sisi tunawalea hawa watoto. Shule kuna principles zao kule wanaenda nazo, lakini kukiwa nyumbani pia na sisi tuna principles zetu. Kwa hiyo kuna mambo mengine yalikuwa yanafanyika huko ndani ya Young Africa, kuna mambo mengine huku nje sisi tunapozungumza na mchezaji haihitajiki hata tuwaambie watu kwamba tumezungumza naye hivi, tunasema naye hiki, wala tunazungumza naye na sisi tulikuwa tunazungumza naye, tunayaona hayo. Ikawa ngumu. Mwisho wa siku goalkeeper akatoka akawa na ofa zaidi ya 5. Tukatafuta eneo ambalo kwa kujua kwake thamani ya goalkeeper yule, tuliwaambia Young Africa huyu ni goalkeeper mdogo, goalkeeper bora namba 2 wa nchi, Atawasaidia kwenye maisha yenu. Tumvumilieni tu, pia ni kijana anapitia kwenye kipindi cha makuzi. Haya mambo mengine kama ya kunyoosha vidole sijui haikuwa issue kubwa, lakini watu wali exaggerate ile issue iwe issue kubwa kwa sababu tu kuna mtu hapa anaitwa Jemedari ana tusema vibaya na nini. Watu wangapi wananyoosha vidole vya ishara ya matusi? Wanafungiwa mechi tatu, si wanafanywa hivi, yanakuisha, maisha yanakwenda mbele. Na ndio yeye alifungiwa na atozwa faini ya 500,000 kwenye klabu, na TFF walimtoza faini, yakaisha, lakini bado watu wakayabeba personal. Tukamtafutia polisi, tukazungumza na polisi vizuri kabisa, akapata mkataba. Baada ya miezi 5 bwana mdogo ameprove, yakaja hayo uliyosema hayo. Siwezi kuthibitisha kama aliambiwa hivyo vitu. Kwa hiyo kilichotokea hapo is between mimi na mchezaji wangu, then mengine sitaki kuyasema, sio kila kitu kinasemwa.